Kwa jina naitwa Dr. Naftali Bernard Ng'ondi, ni kamishna wa ustawi wa jamii kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Naomba tu nizungumzie maadhimisho ya kimataifa ya siku ya wazee Oktoba 1 kila mwaka ambayo yanafanyika kidunia. Na kwa mwaka huu sisi kama nchi tutakuwa tunafanya maadhimisho haya kimkoa. Wananchi, kwa mwaka huu maadhimisho ya siku ya wazee yana kauli mbiu ambayo inasema familia na jamii tuwajibike kuwatunza wazee, na maadhimisho haya yanafanyika kimkoa. Kila mkoa wanafanya maadhimisho haya kwa shughuli mbalimbali ikiwemo kuzungumzia masuala ya ustawi na haki kwa wazee, lakini vile vile watakuwa wanatoa huduma mbalimbali ikiwemo huduma za wazee, kuchunguzwa afya zao na kupata matibabu. Katika mkoa wa Dodoma, na sisi kama Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tutashiriki katika haya maadhimisho katika wilaya ya Kondoa. Tutakwenda kule Kondoa, ni kimkoa wa Dodoma, maadhimisho haya yanafanyikia wilaya ya Kondoa. Maadhimisho haya ya kimataifa ya siku ya wazee yanatokana na azimio la Umoja wa Mataifa namba 45 mkwaju 106 la mwaka 1990. Umoja wa Mataifa uliazimia kwamba nchi zote wanachama ziwe zinaazimisha siku hii kwa maana ya kuzungumzia masuala mbalimbali ambayo yanahusu wazee ikiwemo haki, ustawi pamoja na ulinzi wa wazee. Katika kipindi cha mwaka huu yako mambo mengi ambayo tunaweza tukajivunia kama nchi kwamba tumeweza kuyatekeleza na kufanikiwa kwa kiwango kikubwa. Kwa mfano, katika sekta ya afya, serikali imeweza kuhakikisha kwamba inaandaa utaratibu maalumu wa kuweka kipaumbele kutoa huduma za afya kwa wazee pindi wanapofika katika sehemu za kutolea huduma. Kwa hiyo kuna madirisha maalum ambapo mzee akifika anapewa kipaumbele cha kupata huduma kwanza. Lakini vile vile kama nchi tumeweza kuhakikisha kwamba tumeongeza idadi ya wazee ambao wamepatiwa na kutambuliwa, kupatiwa vitambulisho vya matibabu bure wazee ambao hawana uwezo. Kwa hiyo katika eneo hilo vile vile tunaweza tukasema tumepiga hatua kubwa. Lakini lingine, kama tutakumbuka, mnamo mwaka 2019 Februari, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa alizindua mkakati wa kutokomeza mauaji ya wazee. Mpaka tunavyoongea, kwa taarifa ambazo tunazo toka tumeanza utekelezaji wa mkakati huu, tunaweza kusema bila kuwa na niseme wasiwasi kwamba tumepunguza kwa kiwango kikubwa sana idadi ya mauaji ya wazee hawa. Ninavyokumbuka miaka 5 iliyopita idadi ya mauaji ya wazee ilikuwa ni kubwa karibu 500, lakini tunavyozungumza kwa taarifa za mpaka mwaka jana Disemba tulikuwa tuna idadi ya matukio ya mauaji 74 tu. Lakini vile vile niamini kwamba taarifa za sasa hivi kama zingepatikana tungekuwa tumeweza kupunguza hayo mauaji kwa kiwango kikubwa sana. Serikali imetumia rasilimali zake nyingi kuboresha huduma za makazi ya wazee katika nchi hii. Serikali inaendesha jumla ya makazi 13 ya wazee katika mikoa mbalimbali. Kwa mfano, kuna makazi ya Sukamahela mkoa wa Singida, makazi ya Fungafunga Morogoro, makazi ya Nunge Dar es Salaam, ya Njoro Arusha, makazi ya Magugu kule Manyara, kuna makazi ya Kibirizi kule Kigoma na mengine yako ya makazi ya Bukumbi Mwanza, Kolandoto Shinyanga, Nyabange yako kule Musoma, lakini vile vile kuna makazi ya Msufini yako Tanga pamoja na Mwanzage. Sasa katika makazi haya serikali imehakikisha kwamba kwanza tumejenga makazi bora mapya. Kwa mfano Kolandoto ni jengo la kisasa kabisa la wazee, lakini vile vile tumeweza kufanya ukarabati mkubwa katika makazi ya Nunge, makazi ya Sukamahela, Fungafunga na Magugu. Hili kwa kweli tunaweza kusema kwamba tumefanya jitihada kubwa sana.